Wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki leo wameikaribisha rasmi Somalia kuwa mwanachama mpya wa jumuiya hiyo inayofikisha sasa idadi ya nchi 8 wanachama. Hayo yametangazwa katika mkutano wa kilele wa kila mwaka wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliomalizika leo mjini Arusha, Tanzania. Kutoka huko mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
We have decided to admit the Federal Republic of Somalia and the Treaty of Accession will be
Tumekubali maombi ya Jamhuri ya Shirikisho la nchi ya Somalia kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatua zingine zote za kisheria zinazofuata zitasimamiwa na mwenyekiti ajaye wa wakuu wa nchi za jumuiya hii.
with the chair of the summit whom we have designed.
Evariste Ndayishimiye, rais wa Burundi na mwenyekiti wa wakuu wa nchi wanachama aliyemaliza muda wake, akitangaza rasmi maazimio ya kikao cha wakuu wa nchi kuhusu maombi ya Somalia kujiunga na jumuiya hiyo. Somalia inayopakana na nchi ya Kenya upande wa kusini magharibi inaweka idadi jumla ya nchi 8 ambazo ni wanachama wa jumuiya hiyo kongwe barani Afrika. Kuidhinishwa kwa Somalia, nchi ambayo pia inakumbwa na mzozo wa kiusalama, kutafuatiwa na hatua za kisheria za kusaini mkataba na kuwa mwanachama rasmi. Kuhusu ripoti ya maendeleo ya mazungumzo ya Nairobi inayoangazia suala la usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ndayishimiye amesema kwamba wakuu wa nchi wameelekeza majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wakutane na kuandaa mapendekezo ya jinsi ya kulishughulikia suala hilo.
Directed that the CDFs of AC and SADC meet and submit their recommendation on the way forward for onwards transmission to the summit for consideration.
Imeelekezwa kwamba majeshi ya Afrika Mashariki na SADC wakutane ili waandae mapendekezo ya kuwasilisha kwa mawaziri wa ulinzi na usalama wa nchi wanachama, mapendekezo yatakayohusu namna kushughulikia swala la amani mashariki mwa Kongo. Kongo inayojiandaa na uchaguzi mkuu wa rais unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba mwaka huu imekuwa ikikabiliwa na mzozo wa kiusalama eneo la mashariki, huku hata hivyo Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitupiwa lawama ya kutokuwa na mikakati thabiti ya kumaliza swala hilo. Marais karibu wote waliozungumza katika mkutano huo wameonyesha nia yao ya dhati ya kushirikiana na Kongo kumaliza mzozo huo, kama anavyofafanua hapa Rais wa Kenya William Ruto.
We will not walk away from the people of Eastern DRC.
Kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki hatutaitelekeza Kongo.
We are going to agree on a methodology with our brothers from SADC.
Tutakubaliana na kufuata mbinu zote kwa kushirikiana na wenzetu wa SADC na kuona ni jinsi gani swala hilo litashughulikiwa kwa maslahi mapana ya raia wa Kongo na Afrika Mashariki kwa ujumla.
All situation is going to be handled in the best way possible to the benefit of the people of DRC and to the benefit of the people of East African Community.
Katika kikao hicho pia Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amekabidhiwa rasmi wenyekiti wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nafasi iliyokuwa inashikiliwa na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Nafasi hiyo huwa ni ya mzunguko kwa nchi zote wanachama na hudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Tukisalia katika taarifa hiyo ya wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuikaribisha rasmi Somalia kuwa mwanachama mpya wa jumuiya hiyo, nimezungumza na balozi wa zamani wa Tanzania kwa Burundi, Francis Mndolwa, na kwanza nimemuuliza hatua hii ina faida gani kwa Somalia na jumuiya yenyewe.
Kwa vyovyote vile, kwa mtu yoyote anayependa amani katika bara letu la Afrika atafurahia sana kitendo hiki cha Somalia kujiunga na wenzake, kwa sababu ni kitendo cha kuimarisha nguvu ambayo itasaidia kuleta uhuru zaidi katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba utapokuwa na umoja na wenzako, basi yako mengi ya kujiimarisha kisiasa, kiuchumi na kimahusiano kimataifa.
Somalia ni nchi ya tatu kujiunga na jumuiya hii, ikiwa ni nchi ya tatu inayokabiliwa na mizozo na vita, ikifuata baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini. Je, hatua hii haiongezi hatari ya kiusalama kwa jumuiya hii?
La hasha. Hatua hiyo ni hatua muhimu sana, kwa sababu kama watakaendelea kukaa peke yao hawatakuwa na usuluhishi wa aina yote, lakini watakapokuwa na wenzao itakuwa rahisi kuyaona mambo na kuwatafutia majawabu. Kwa hiyo mimi napiga heko kubwa sana kwa Somalia kujiunga, kwa sababu sasa watakuwa karibu zaidi na sisi tutakuwa tunajua mambo yao yanayowakera na yanayowafanya wapigane, walete mizozo ndani ya nchi, wapoteze maisha ya watu. Tutawasaidia kupata majibu ya matatizo yao.
Na vile vile basi Somalia inajiunga wakati jumuiya hiyo inakabiliwa na changamoto ya wanachama wake kutotimiza wajibu wao. Hapa nazungumzia katika kuchangia jumuiya kujiendeleza. Je, huoni huu utakuwa kama mzigo kwa jumuiya hiyo katika kujiendeleza?
Ni kweli mzigo upo, lakini hapana shaka hata kama mzigo upo, faida ipo kubwa, kwa sababu hawa ndugu zetu watapata msaada wa ndugu zao. Huwezi kumwacha ndugu yako kwa kuwa hana fedha, anaumwa na njaa, umtupilie mbali. Lakini itakuwa ni staha kubwa Kumuona ndugu yako, unakaa naye, unatatua naye matatizo, hata kama hamtayamaliza, lakini matatizo hayo mmeshirikiana pamoja na itakuwa inaleta heri zaidi kuliko wakiwa wametengana.
Katika kikao hicho pia Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amekabidhiwa rasmi wenyekiti wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Labda nini mafanikio ya uongozi wa Sudan Kusini baada ya kupokea uwenyekiti huu?
Kwanza tunampongeza sana rais huyu kupata nafasi hiyo ambayo inathibitisha kwamba amekubalika na wenzake, na hiyo itamsaidia kumfungua macho zaidi na kumtafutia majawabu ya kutatua matatizo ya nchi yake kwa urahisi zaidi, kwa sababu atakuwa karibu sana na watu ambao tayari wameishi katika hali ya uhuru kwa kipindi kirefu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hatapenda kuonekana kwamba ni mbovu pale akilinganishwa na wengine walioshashika uongozi huo. Kwa hiyo mimi nampa hongera sana mheshimiwa, nawapa hongera nchi ya Sudan kuwa na kiongozi ambaye amekubalika na community inayomzunguka, na kwamba tunawatakia kila heri. Nina uhakika watafanya vizuri zaidi kuliko walivyofanya huko nyuma.
Ni balozi wa zamani wa Tanzania kwa Burundi Francis Mndolwa kama nilivyozungumza naye. Tukamilishe uchambuzi wa ripoti na taarifa ya Wizara ya Afya nchini Tanzania leo imezindua mpango mpya wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini kwa pamoja, huku tafiti zikionyesha ongezeko la magonjwa ya ngono nchini humo. Mwandishi wetu wa mjini Dar es Salaam Florence Majani ana taarifa zaidi.
Akizindua mpango mkakati mpya wa kudhibiti kwa pamoja magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini, Waziri wa Afya wa Tanzania Ummy Mwalimu amesema takribani watu 6542 walibainika kuwa na magonjwa ya ngono katika kipindi cha Januari hadi Septemba mwaka huu. Waziri Ummy amesema idadi hiyo ni ya wale waliokwenda kupima hospitali, kwani wapo wengi ambao badala ya kwenda hospitali hununua dawa kiholela kwenye maduka ya dawa. Magonjwa makubwa ya ngono ni pamoja na kaswende, kisonono na mengine yanayoathiri via vya uzazi. Waziri huyo mwenye dhamana ya afya Tanzania amesema magonjwa ya ngono yana uhusiano mkubwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na homa ya ini.
Utafiti kwa mfano wa viashiria vya ukimwi wa mwaka 2016-17 umeonyesha kwamba ugonjwa wa kaswende ulikuwapo mara 5 zaidi kwa watu wenye virusi vya ukimwi ukilinganisha na asilimia 0.8 kwa watu wasio na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mpango huu tunaozindua utakwenda kuongeza elimu na hamasa kwa jamii kuhusu magonjwa ya ngono.
Waziri Ummy amesema kuanzia sasa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi umebadilishwa na kuwa mpango wa taifa wa ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini, yaani NASHCOP. Wadau wa afya katika mkutano huo wameelezwa kuwa hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana wa kati ya miaka 15 hadi 24 bado ni kubwa, huku maambukizi hayo yakiendelea kushika kasi zaidi kwa madereva wa masafa marefu, wavuvi na wanaofanya kazi za migodini. Pudensiana Mbwiliza ni mwenyekiti wa jukwaa la vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania.
Kwa hiyo kitendo cha kuziunganisha HIV pamoja na haya magonjwa mengine, sisi kama vijana tunaamini ni kama nafasi nyingine ya sisi kuweza kupata huduma zote za kiafya katika eneo moja.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO Dr. Christine Musanhu amesema huduma jumuishi si rahisi kama inavyofikiriwa na huenda likawa jambo gumu, lakini akashauri.
So I'm challenging all of us here integration agenda together by implementing together
Ninawapa changamoto wote mliopo hapa kuianza ajenda ya ujumuishi kwa kupanga pamoja, kutekeleza pamoja na kusimamia tunachokifanya pamoja.
and monitoring what we are doing together.
Uzinduzi wa mpango huu umekuja katika kipindi ambacho dunia inatarajia kuadhimisha siku ya ukimwi duniani Disemba 1 mwaka huu.
Florence Majani, DW, Dar es Salaam.